Chitete oye! Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, wakazi wa hapa kata ya Chitete, hapa Naming'ongo, kazi oye! Kilimo cha kisasa oye! CCM oye! Ndugu zangu, mtu mwingine anaweza akashangaa kwa nini tumekuja hapa leo. Tumekuja hapa kwa sababu moja kubwa. Kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, katika eneo lake la kilimo, tumeweka pale ahadi kwa wananchi kuongeza maradufu skimu za umwagiliaji maji kote nchini Tanzania, kwa sababu tumejiridhisha skimu za umwagiliaji maji zinaongeza tija na faida haraka kwa wananchi. Uongo ukweli?
Kweli kabisa.
Na sisi tunafahamu hapa Naming'ongo mnalo eneo linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji kilomita za mraba 3700 na ushee, lakini eneo ambalo linafikika na maji ni kilomita za mraba takriban 400 hivi. Maana yake hatujapiga hatua bado. Imeanza kazi nzuri. Nimekuja hapa leo kuja kuongeza msisitizo kwamba eneo lililobaki tujifunge tena mikanda, tuhakikishe ya kwamba maji yanafika katika eneo lote. Kufika kwa maji katika eneo lote, maana yake ninyi wakulima wa Tanzania ambao ndugu Magufuli anasimamia haki za maslahi yenu, mtapata pa kulima, mtapata pa kuvuna kwa tija na faida, mpate mpunga wa kutosha. Na mpunga wa kutosha, mpunga una namna mbili. Mpunga maana yake mpunga wa kula wali, na mpunga unamaanisha mpunga huu wa kuweka kwenye mfuko na pochi zetu fedha. Na hiyo ndiyo mpango wa serikali ya CCM. Mpunga wa kula uongezeke nchini, lakini pia mpunga wa kuweka kwenye pochi na wenyewe uongezeke maradufu kwa wananchi wetu wa Tanzania. Mimi ninakwenda kuwa balozi wenu. Baada ya mazungumzo haya, we bwana unaweza ukajua shilingi ngapi bado unadai kumaliza? Do, huyu bwana naye bwana huyu. Basi sawa.
Nipo mkuu.
Shilingi ngapi bado tunadaiwa hapa?
Tumekwisha kuomba ili tukamilishe eneo lote kwa uhakika kabisa, ikawa skimu ya kisasa ya.
Eneo lote maana yake nini?
Yaani hekta
Alikuwa anauliza engineer huyu contractor anadai shilingi ngapi?
contractor anadai shilingi milioni 400, lakini tayari iko kwenye process ya kulipwa kwetu.
Ambaye hela tujammalizia.
Safi.
Yeah. Yaani nafikiri mpaka Jumatatu atakuwa tayari ishaingizwa kwenye akaunti yake.
Nataka kusema ili haya, we bwana sikiliza. Jumatatu msimuingizie hela mpaka ametengeneza hilo geti hapo. Maanake mpunga ulikuwa unaingia kwake Jumatatu. Na yeye kaniahidi mimi Jumatatu anamaliza geti. Sasa mpunga usiingie kwake Jumatatu mpaka geti likamilike hapa.
Sawa.
Tumeelewana jamani? Manake nikupe unipe, si ndivyo? Hauwezi ukapewa hapa geti linavusha maji.
Sawa mkubwa, Jumatatu tutatengeneza.
Habari ndio hiyo. Akichelewesha tunayo unachelewesha mpunga. Akichelewesha unachelewesha mpunga. Alafu tuone banio letu na milioni 400 inakuwa shilingi ngapi? Asante. Tumeelewana jamani? Tumeelewana vizuri? Ndio. Sasa nataka kujua skimu hii kwa maana ya kutengeneza hapa na huu mfereji umekwenda na ule wampeleka wananchi, ili tukamilishe asilimia labda 50 au 100 ya eneo lote lile, mna estimate
Tumekadiria kuwa na shilingi bilioni 16 ili tumalize eneo lote. Farm layout na kila kitu. Tunahitaji bilioni 16.
Milioni 16.
Na tushaomba tayari TAMISEMI.
Aha.
Tushapeleka maombi.
Mmeshapeleka maombi kulimaliza eneo lote la kilomita za mraba.
Ndio. Lote, yani hiyo skimu ya kisasa kabisa.
Okay.
Tuseme pana hekta 5,000, ukiongea kwa hekta wataelewa ni nini.
Hapana, eneo ambalo nimesema kwenye hekta 5,000 kwa maana zile kilomita za mraba 3,700, hekta 5,000 yani ekari 10,000 na kitu hivi. Sawa. Na hiyo hayo maeneo yote yana watu.
Yana watu, mheshimiwa, wakati mradi unaanza ulikuwa na watu 685, lakini mpaka kufikia sasa tulivyofanya makadirio ya malengo kuona wakulima 3317, lakini kumbe baada ya mradi kukamilika umewavuta watu kutoka Mbozi, watu wengine kutoka Iringa, huko na wakulima zaidi ya 4,000 wako wanalima.
Sasa jamani, unajua pia anasema Mungu anamsaidia yule anayejisaidia, si ndio? Serikali imefanya jambo hili kubwa linaonekana hapa, au sivyo? Na mimi nimekuja leo kuweka chagizo hilo geti likae sawa, lakini pia kwa maana ya kuendelea upande huu na ninyi basi kupitia mwenyekiti wa watumia maji, yuko wapi mwenyekiti? Ehe, hebu wekeni utaratibu. Tunaposema mjitolee kupeleka mfereji pahala ili wale nao walime muda wote ule ambao tunahitaji kulima, tufanye hivyo. Tukitaka kubweteka tu kwamba serikali mpaka ije. Sikiliza, hapa nilikotoka nimepita mikoa karibu 10, kote wanasubiri serikali ije. Wakati mwingine ni vizuri serikali inapokuja inakuta na sisi tunafanya nini? Tunakimbia. Niwapongeze sana pale mlipotengeneza huu mfereji huu uliochimbwa uliokwenda huku kwenye ekari zile karibu 3,000 hivi, si ndivyo? Hongereni sana. Sasa tunataka na hii ya 800 imeishia hapo, iteremke huko upande huo. Tuko pamoja?
Ndio.
Na mimi nitaenda kuwa balozi wenu, nitawasemea kwamba mpunga wa chakula na tupate mpunga wa pochi. Wakina mama oye! Mnashiriki na nyinyi kwenye kilimo? Mpo vizuri?
Ndio.
Changamoto gani mnapata huko?
Ni changamoto ya soko.
Soko.
Soko mpaka tunapeleka mara Mbeya mara wapi? Hapa hakuna soko huku.
Okay. Na mitaji?
Mitaji hatuna.
Mtaji. Hebu niambie mfano, nani niambie mfano mtaji? Ukizungumza mtaji unazungumza maana yake nini mtaji? Ukisema mtaji maana yake nini?
Mtaji si hela.
Ndio maana yake, ufafanue sasa.
Hela, mtaji ni hela.
Kipo hapa mmeshatuletea tayari.
Ndio.
Sasa anachosemea mtaji, kilimo tunacho, si wakina mama tunawashukuru sana mlipo tu. Sasa mtaji wa kufanyia ile kazi, mimi mama nipeleke watu kula nisaidie shambani, nifanye nini? Na
Ndio nauliza, kwa mfano wewe una shamba ina la ukubwa gani?
nina eka 3 hivi.
Una eka 3. Sasa kulima eka 3 ni shilingi ngapi?
Milioni.
1,000,000. Eka 3. Si ndivyo? Nguvu zako mwenyewe shilingi ngapi?
Nguvu zangu za kufanya mimi mwenyewe naweza kufanya kwa 50 hivi nikafanya kazi. Kuna
Hujanielewa. Kulima eka 3 umeniambia 1,000,000. Nauliza katika hiyo 1,000,000 ya kulima eka 3, tusikilizane basi jamani. Hiyo eka 3 1,000,000. Katika hiyo milioni wewe unaingiza shilingi ngapi ili tujue pa kukusaidia?
Kuingiza zile pesa
Nguvu ya kulima pale
300,000.
300,000. Zile eka umewahi kuzilima zote?
Mimi sijawahi lima na mtaji wa kupeleka pale ili nimalize lile shamba.
Hajawahi lima kwa sababu hana pesa.
Kwa hiyo eka 3 unazo.
Ninazo.
Umeshawahi kuzilima?
Nimelima sasa nimalizie pale nimeshinda.
Umeshawahi kulima?
Naweza nikawa na eka 3.
Ngoja basi. Jamani, nataka niongee na wakulima hapa. Maana nikaondoka hapa kumbe eka 3 umewahi kuzilima?
Saidie.
Nimewahi kuzilima lakini sijazimalizia kufanana na mtaji ule sina.
Sawa, umewahi kuzilima? Ndio swali kwanza.
Nimelima.
Umelima kiasi gani katika zile 3?
Nimelima eka moja bado 2.
Umelima eka 1. Ushawahi kuvuna kwenye eka 1?
Nimeshavuna nimepata.
Umepata?
Nililima nikapata.
Ulipolima ile eka 1 ulipata kama shilingi ngapi? Sasa watu wengine wasiohusika mzibe masikio, ulipata shilingi ngapi?
Nilipolima nilipata gunia 20.
Gunia 20. Hapo sasa tunakwenda vizuri. Ambazo zikiuzwa gunia 20, mtaalamu ni nani hapa? Ni kama shilingi ngapi? Hizo piga piga hapa, ile eka yako moja ilikupa kama 1,100,000. Na hiyo 1,100,000 ukulima kitaalamu.
Ungelima kitaalamu ungepata gunia mara mbili, zingekuwa 40 kwa eka hii moja. Maana yake ungepata 2,400,000. Mtaalamu sawa sawa, 2,400,000. Kwa hiyo ungelima msimu mmoja pap, ukauza 2,400,000. 2,400,000 ungeweza ukazilima zote tatu kwa milioni 1 ile uliyoisema, na ukabakia umetulia namna hii, na shilingi milioni nyingine inakusubiri hapo baadaye.
Sasa ile milioni ile na kusomesha pale, natoa watoto na kula huku.
Kusomesha, Magufuli amesema elimu bure. Kosa hizi ni ada tu, ada bure, labda wewe uniform, viatu. Sasa nataka kitu kimoja, serikali inataka kuwawezesha ambao wanafanya kazi nzuri. Fahamuni mahitaji yenu. Tunaweza tukaanza na wachache wa mfano, hasa wale ambao tumewafundisha kilimo kile cha kisasa, tumekwenda pale mstari kwa mstari kwa mtindo ule. We kama mwana kilimo pata kadhaa, alafu kupitia kwenye halmashauri yetu tufanye jambo la mfano. Mkurugenzi yuko wapi? Umeona mkurugenzi? Hata hili jambo fanya jambo la mfano. Tunataka wewe tujifunzie kutoka hapa na Ming'ongo. Umeona? Wabaini kadhaa tuwafundishe kama yule bwana ulivyokuwa unawafundisha kule. Alafu tuwapatie pia na kamtaji kadogo wale wachache, tuone itakavyolipa na mbegu za kisasa. Alafu mimi siku nyingine mkishalima, sasa muda wa kulima ndio huu sasa hivi, si ndivyo? Na msimu unaokuja utakuwa mwezi wa 11. Basi sawa, nimepokea maombi yenu, mimi nitakwenda nayo, lakini wataanza kwa uchache. Nimekuja kipindi hiki kwanza nihakikishe maji yanaingia wapi? Mashambani. Basi jamani, mimi nawashukuru sana, asanteni sana, tuko pamoja. Nafahamu ya kwamba hapa mna mbunge wenu ambaye nimeambiwa huwa anawatembelea kila siku mashambani.
Hamuna, hakuna kabisa kitu kama hicho, wala hatumfahamu.
Nimeambiwa kwamba hapa mna mbunge wenu yuko na ninyi mashambani kila siku.
Mradi hajawahi kutembelea mradi hata mara moja, hajawahi kutembelea. Hamuna, sio wewe, wewe ni afisa kilimo.
Ndio hiyo nilikuwa namaanisha. Haya, wananchi oye! Lakini najua ninyi mlimchagua John Pombe Joseph Magufuli kuwa rais wa Tanzania. Na yeye ndio amenituma nije hapa nihakikishe mambo yenu ya ulimaji huu wa kumwagilia unakaa sawa sawa, na tutasimamia ukae sawa sawa kama nilivyojionea mwenyewe. Basi nawashukuruni sana, mturuhusu tuendelee upande wa pili tukaone pia mambo haya mazuri yanavyoendelea. Tuko pamoja, hatutawaacha, tutaendelea kushughulika na ninyi. Nimeanza na hilo jambo la geti hapo. Kule tunakwenda na geti, mageti yale mawili. Tuko pamoja?
Ndio,
Na pia nitaenda kuwaelekeza vizuri kesho hawa watu wa halmashauri wawezeshe kuendeleza ile mifereji mingine kule mbele. Tuko pamoja?
nashukuru sana.
Lakini na ninyi mlipe utozo zile wakati mwingine, ndio tunaongeza uwezo wa serikali. Tuko pamoja?
Ndio, asante,
Ninawashukuru sana. Haya.
Ya wakulima, kwanza tunawashukuru wataalamu mliotupa walioshiriki kufanya hizi shughuli, pia mkandarasi na zaidi serikali ya awamu ya tano kwa kufuatilia mambo. Kwa hiyo shukrani zangu, pamoja na kwamba changamoto zimepatikana ni ndogo ukilinganisha thamani ya mradi, zile ni ndogo sana. Kwa hiyo hatuwezi kusahau hilo. Tunajua tunalima sasa hivi, tulikuwa tunatumia tukilima tu, sasa hivi watu maeneo mengine wameacha kupanda, waliacha wa kwanza mwishoni kwa kuhofu mpunga utabaki. Sisi wengine wanatupa mbegu, hatuna shida, kwa sababu nimewaeleza kwamba mwezi wa saba, mwezi wa sita mwishoni nafunga maji. Kwa hiyo limeni ili mazao yapatikane mengi. Na ili nilikuwa namuomba hata mkandarasi kama kuna marekebisho kwa hapa nisamehe. Tukifunga maji tena tutawaumiza watu. Maji ndio yameingia mashambani. Kwa hiyo hilo nimemuomba lisifanyike, kwa sababu hela yake analipwa, aache kwanza watu wapate maji.
asante kabisa.
Hey, hilo. Kwa hiyo nakushukuru sana pia kwa ujio wako, umeibua mambo fulani, umeleta changamoto. Si unaona wakulima wako ndio hawa. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Sasa mshukuru Magufuli hapa Mueleze haya maneno mwenyewe Magufuli mwenyewe.
Magufuli, kama ungekuwapo hapa, cha kukupa ni sina. Kwa niaba ya mwenezi wa taifa, naomba apeleke akuletee salamu zangu za shukrani kwa tendo lilofanya na kuwaletea wananchi uchumi, kuwainua kutoka hali duni ili waje hapa juu. Mungu ndiye atakayemlipa.
Amina.
Asante sana.
Nakushukuru sana.
Nashukuru mkuu wa wilaya, nashukuru Chikoti. Yaani bila Chikoti, mheshimiwa mwenezi, mwenyekiti wa halmashauri, yaani yule sijui Mungu atamweka wapi, hata kifa sijui kaburi lake litazikwa wapi.
Chikoti ndio nani?
Ni hayo hayo.
Mimi nimpongeze sana, alafu niipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa sababu imetuwezesha kutuwekea intake hapa, haina itikadi kwenye mashamba, yaani wananchi wake wote ni wamo, haichagui kwamba atakayelima hapa ni wa CCM, huyu ni wa CUF, huyu ni wa Chadema. Inaleta hela kwa kujua kwamba mwananchi anahitaji nini? Maendeleo. Hilo mimi nalishukuru sana na nataka kumpelekea pongezi hizo mtukufu Rais kwamba tunakukumbuka na tunamkumbuka kwamba anachokifanya hana ubaguzi.
Nimepokea sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.